Acha kwanza nimpigie mpenzi wangu. Mpenzi wangu, mbona sikuoni? Vipi? Ni siku za mingi na hatuonani. Mimi nilikuwa napenda tuonane hata kwa masiku na tuonane tukutane. Ah, nilikuwa nakumisi sana sana sana.
Ngoja nikuye basi.
Bro, na ule sheria wako ishakuwa
Ule chéri tushafika. Unajua bro, ule chéri mie naye tushafika mbali kwa sababu maizi siku unajua kama nishaanza pendewa.
Mm.
Siku hizi washeri washaanza nipenda penda hivi au sio?
Ah, bro, hayo ndio mambo sasa nataka kuyasikia sasa. Okay bro, sawa, kama pale ushaanza kupendewa pale ni mzuri.
Eh, seri.
E, ni mzuri kupata shemu, si unaona hapa.
Ehe, vipi wewe sasa?
Ah, mi bado kwanza,
Unachunga nini sasa? Mbona washeri washayala mwa bweri? Unachunga nini?
bado kwanza mie siyakuwa mwenyeji wa ile vitu kwanza.
Ifo uingie mwa ile parcele ya kutongoza nikwambie bro.
Sasa unaona njoo grand pale sasa unajua.
Ifo na wewe unakuwa saa mie, unajua?
Hey,
Unajua ukikuwa na garson naona mpenzi na kwako. Kwa wakati unaweza unajua ukikuwa garson na huko atongoza vitu vinakuwa foma.
ni mbaya.
Vitu vinakuwa foma.
Mm.
Ifo utongoze upunguze stress.
Okay bro, kama unanishauria hivyo, nitaanza kutafuta.
Lakini ujitahidi kwa sababu usije ukabebesha mimba huko ukakutokea puani sasa.
Hapo nitajichunga. Hiyo haiwezi kunishinda eh.
Yaani ni kujitahidi usibebeshe mimba, kwa sababu ukibebesha mimba vitu vitakuwa danje, utapelekewa mahakamani huko, uende uzea huko. Unajua sijui ya Uganda inakuwa ya danje man.
Nitahukumiwa eh. Inakuwa ya danger.
Kwa danje unaenda kula chachu kule bro na maragi nikwambie. Inakuwa danje.
Na maharage yenye haivyo sasa.
Oya bro, ule jamaa yetu nenda muangalie, utampata kweli?
Tutamkutana lakini tuende tu.
Ya tutembelee kwa sababu hawatapelewa.
Si njoo mimi nishashangala mpaka sasa bayafika.
Tena wanakuyana ungali leo unaona wanachelewa sana.
Yo na mimi sio nakufa nini sasa? Basi acha tutasubiria hata kidogo, sama watafika tu.
Sawa baridi bro. Acha tuangalie.
Poa.
Leo hii ishasumbua ndio nini?
Rodi bro.
Vipi wa bro?
Vipi?
Muko poa? Mbona mshapotea wa?
Ushapotea sana. Tunawachunga
Nilishangala tu kwanza leo hamtafika bro.
Sie tuko usijali.
sawa, mwikale asi.
Mketi kwanza basi wa bro.
Sawa sawa.
Haya tu usiku. Ah, bro, mbona mshapotea? Haya ya kunyumba wa.
Poa nyumba, sie tuko salama.
Tulikuwa tushawazia kama mutafika. Sasa mlikutwa na nini kwanza juu mfike kwanza leti? Tulichunga mpaka tukasubiria hatuone watu ni aye sasa vilikuwa eh.
Hali ya
Bro, hali ya hewa ilibadilika ndio maana tulichelewa kidogo.
Hali ya hewa ilibadilika kivipi bro? Mbona siwaelewe?
mvua ilinyesha asubuhi ndio maana tunachelewa.
Oh, na mimi niliangalia hali ya hewa ilikuwa mbaya asubuhi, kumbe mvua ilinyesha. Oh. Nilikuwa na nimesahau bro. Takusahau bro.
Okay, sawa basi.
Hey, Mr. Ziliski, tuambie kwa story bro. Hali inakuaje huko nyumbani? Tuambie.
Mahali inabadilika. Tuko na lima shamba sai, tunataka panda maragi ndio maana.
Chérie yangu haiko nakuya. Niko hai. Aba chérie ba hizi masiku nao wanabakiaka wanasumbua sumbua. Eh, wako nasumbua sana.
Jambo.
Jamu sana. Eh, chérie yangu, mbona ulinichelewesha sana? Ni ae?
Balinipatia kazi za mingi kunyumba, njo maana nilichelewa.
Ah, chérie, ile kazi hainishindi. Kazi hivi unaona inanishinda vraiment.
Haiko kusema kazi la kushinda tu, ni kusikisha tu wazazi.
Acha nifanye
Jamani, yule binti mbona kama mzuri hivi tena nampenda sana. Lakini mimi si binadamu na kanaonekana karembo. Hapana, lazima nitaona cha kufanya. Ya, nitaona cha kufanya, maana kapenda sana aka.
Unajua bro, jinsi tulivyoongea jana, unajua kitu ilikuwa makali makali.
Ile jana ilikuwa mzuri sana.
Unajua mwaizi siku kwenye hiki kijiji kushaanza kuwa wabosi wa mingi. Unajua kuna bosi ambaye niliangalia jana mpaka nikashangaa, ana gari sijui duka mwaibwiri za ni danje mwa.
Hayo tu mkataba.
Nzuri maendeleo iko katika kijiji. Juu kama maendeleo haiko mkijiji, naangalia pale hakuna kusema vijana, hakuna kitu kwanza pata. Ni mzuri sana.
Maendeleo ni mzuri, lakini wabosi wengine wanakuwa na masifa tuzarau. Unasikia bro, tuzarau ndio shida sasa, ndio shida. Na sie kukuwa bosi hakuna shida, lakini masifa ndio masifa.
Ile ni kweli.
Ni kweli, lakini sita jinsi ya kuishi nao tu kwa usalama na kwa upole.
Ili watusitudharau.
Eh, jua situdharau sasa. Itakuwa na pesa, bale bengine ba chini chini anabadharau.
Ndio.
Sawa sana,
Anabadharau na anabasahau hata. So tutatafuta jinsi ya kuishi nao sasa mzuri, tunaelewana.
ile ndio shida yao.
Lakini unajua na mimi kwa pia nikuwe boss ili nikuwe nafunga resources zote na wadharau. Sasa mnaona
Hapo bro, umezingua kidogo, umezingua. Ivare zote na hapa
Hiyo haiwezekani.
haiwezi wezekana kwa juu nikijua kompyuta hiyo wote mtaanza na internet na wafungia marezo.
haiwezekani. Funga rezo hapo ndo mtazingua.
Hiyo ndio mambo. Naona
Unajua vya simu ni mzuri, lakini kufungia watu network ndio utakuwa mama yake sasa.
pale. Unaona pale ndio unaanza kuingiza pesa sasa, utajiri inaanzia pale. Yeye utaanza profit.
Eh. Ndio maana tunasema kuna wabosi ambao wanaweza kuwa wabosi wanaanza masifa, si ndio?
Sasa mimi nawaelewa.
Sasa pale unaanza masifa deja na uyafanikiwa, au sio?
Naelewa basi. Endeleeni na kusema.
Unaanza masifa.
Bro, eh.
Na yawa bro, tulipita pita zetu tulishapumzika hapa, ifo tuondoke kwanza.
Kwa tuende sasa.
Kila mtu apite nyumbani, unajua wa bro.
Sawa.
Ifo tupite kwanza.
Haya bro, hebu njoo kwanza hapa.
Mzee mbona ananiita? Sijawahi kumuona kwenye hiki kijiji. Ametokea wapi? Siamini. Ngoja nirudie nikamsikilize.
Hivi unawezaje kupita kwa wazee na wasalimie? Au ulifikiri mimi ni kipofu? Umelelewa vipi na wazazi wako wewe?
Sikuwaza hivyo, sio kusema nasema huko kipofu. Nilipitiwa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa nanisumbua sana, ndio nilikuwa naelekea huko nikavifuatilia. Nilipitia niko na
Haya, hapa ni wapi?
Ina maana wewe mzee ujue kwenye huko mgeni eh? Inaonekana wewe mgeni kabisa.
Oe kijana, usipende kunichunguza, sawa? Na kama unajibu potea hapa. Azingua.
Sasa mpenzi wangu alishaanza nielewa. Sasa hii tulishaanza kupatana hivi ni. Sasa hii afadhali, sasa hii vitu ilishaanza enda mzuri kabisa. Mpenzi wangu alishaanza nipenda sana. Sana sana. Hata mbele mpenzi wangu alikuwa akinifokea hata nakosa kama nifanye nini. Lakini kwa sasa naona vitu vinaanza kujibeba pole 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 pale kabisa, vitu itakuwa mzuri sana sana sana. Hapo sasa ndivyo naanza kuona kama naanza kubadilika, ndio nitapanga mpango wa kumuoa ili awe mchumba yangu. Acha niende nikaone wenzangu huko mtaani, niende nikawaone mtaani, tukaongee moja mbili tatu, mambo yaendelee.
Wazee wa siku hizi kama wameshakuwa na akili ya hai. Unaita mtu mzuri alafu unaanza muambia mneno makali makali kama hivi. Inaonekana huna akili wewe mzee. Si ndio eh?
Unasemaje wewe? Yaani sina akili mimi, mtu mzima kabisa, nimekuwa na ndevu zangu hizi, sina akili. Haya, potea utaona. Nenda utakuja kuangalia. Hao nini? Kijana vipi? Sina akili mimi.
Maisha tu nataka hivyo. Sasa ingine bro, msisahau kazi.
Vipi bro? Uko poa? Ehe, yule kijana mwingine yuko hapo.
Kijana mwingine kuna sasa huyo jamaa alipita njia zake, pia na sisi tukapita njia zetu, ndio maana umeona tumekutanania tena hapa.
Bora hata tumekutana. Ehe, nani huyu mwenzetu?
Mimi jina langu ni Brighton, lakini kama wewe siwe ka jina lako nani?
Oh, Mr. Brighton. Eh, nafurahi kukuona bro, na mimi naitwa Mr. Michael.
Okay, nafurahi sana kuona. Ninapenda ili tukue warafiki eh? Mie na wewe tusikue mbali eh? Tukue pamoja just.
Kwa hapo kabisa usijali kijana, usijali. Tutakuwa pamoja, tutajiunga. Kuna mwenzetu mwingine ambaye hayupo hapa. Sidhani kama unamjua.
Simjui, lakini nitamjua tu, tuko pamoja tu.
Okay, sawa bro, hakuna shida, tutakuwa pamoja. Okay, Mr. James, unajua bora hata ni wakutana nyewe watatu. Okay, tusogee pale tupishe mamoto. Unajua mamoto zinapita pita sana njiani. Tusogee kidogo huko.
Okay, sawa, tueleze. Haina shida.
Okay. Pale jinsi tulivyoachana, nilipita pita zangu mtaani. Kuna mzee ambaye nilikutana naye bro, siamini.
Ilikuwaje sasa?
Siamini nakwambia bro.
Hebu tuhadisie ilikuwa kuwaje?
Oya bro, hebu njoo kwanza hapa.
Mzee mbona ananiita? Sijawahi kumuona kwenye hiki kijiji. Ametokea? Siamini. Ngoja nirudie nikamsikilize.
Hivi unawezaje kupita kwa wazee na wasalimie? Au ulifikiri mimi ni kipofu? Umelelewa vipi na wazazi wako wewe?
Sikuwaza hivyo, sio kusema nasema huko kipofu. Nilipitiwa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa nanisumbua sana, nilikuwa naelekea huko nikaifuatilia, nilipitia niko
Haya, hapa ni wapi?
na maana wewe mzee ujue kwenye huko mgeni eh? Inaonekana wewe mgeni kabisa.
Oye kijana, usipende kunichunguza, sawa? Na kama unajibu potea hapa. Azingua.
Wazee wa siku hizi kama wamesha kuwa na akili ya hai. Unaita mtu mzuri alafu unaanza muambia maneno makali makali kama hivi. Inaonekana huna akili wewe mzee, si ndio eh?
Unasemaje wewe? Yaani sina akili mimi, mtu mzima kabisa, nimekuwa na ndevu zangu hizi sina akili. Haya, potea utaona. Nenda utakuja.
Jogizi vilikuwa bro, nilishituka sana, nilishitukiwa.
Pole sana rafiki yangu, ilikukuya hivyo. Pole sana.
Ndio maana nawaambia kwenye hiki kijiji kuna vita. Sasa nyie wote mjue kama kwenye hiki kijiji kuna vita na itakuja tokea.
Sasa bro, tutajipangaje sasa ili tuweze kushindana na hiyo vita?
Nyie maki nawaambia mjitahidi sana.
Inaomba tujitahidi sasa kama sisi vijana eh?
Mjitahidi sana.
Sawa.
Okay, na noma mtu wangu, tutajitahidi.
Singekuwa na nyinyi, singejua haya yote.
Ni vile mtu wangu ipo mkwe makini sana, nawaambia mkwe makini sana.
Ndiyo, tutajitahidi kabisa.
Ngoja niwache kwanza nipite kwanza wa bro.
Okay bro. Sawa.
Tunaonana basi eh.
Hamna noma eh?
Siku nyingine wa bro.
Ndio hivyo yani.
Baridi tu.
Okay.